CRDB tukaliona hili, tuna mwaka karibuni wa 5 sasa hizi tunatoa huduma kwa kufuata sharia ya Kiislamu. Nia na madhumuni ni kumweka huyu mja ambaye anatafuta kipato chake, basi kumuondolea hayo makwazo au machukizo ambayo tumekaa. Bahati nzuri ukiangalia wengi wa CHAWASA tumeshakutana na mtu mmoja mmoja. Kikubwa ambacho CRDB tunataka kukiangalia na tulichodhamiria kufanya mageuzi ya kweli katika uchumi wa bluu. Huu uchumi wa bluu tunayozungumzia, CRDB ndio tumeongoza, ndio tunausimamia vizuri kule kwenye visiwa vyetu vya Zanzibar na Pemba. Kwa mradi na serikali ikatuamini ya Mapinduzi Zanzibar, sisi ndio tunasimamia mradi wao wa Inuka. Kwa hiyo ukija kwamba kufuga majongoo, sijui kilimo cha mwani, sijui uchakataji wa haya madagaa, uvuvi, boti, zote CRDB tunafanya. Kwa hiyo wanachawasa, mpo na mshirika wa kweli ambaye anaijua biashara ya bahari. Nasema hiyo kwa kinywa kipana kwa sababu na uhakika na kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo wanachawasa, kuna fursa nyingi kwetu CRDB. Cha kwanza mwenyekiti kasemea pale, mnapata boti, mnapata hiyo mashine ya kuchakata. Inawezekana mimi nikampa mheshimiwa wangu hapa gari, si ndio? Nimempa gari V8 mpya kabisa, si ndio? Lakini inawezekana hata kutoka hapa kutoka pale nje asiwezi, haina mafuta, si ndio? Itahitaji service, itahitaji dereva mpaka mwenyewe ajue. Kwa hiyo kuna gharama za uendeshaji. Mimi niwaambie mwenyekiti, mgeni rasmi na wote mliomo, mkifika hivyo vitu mmepewa, mtahitaji uendeshaji. Karibuni sana CRDB. Kwa sababu ule mtambo utahitaji kutoka kule mpaka kufika pale, kuna kuufunga, kufanya nini na vitu vingine. Gharama za uendeshaji lazima zitakuwepo. Sisi CRDB mshirika, bahati nzuri tunafanya na Benki ya Kilimo kwa karibu sana. Lakini la pili, hata hiyo boti yenu, boti mtakayenunua pia itahitaji uendeshaji. Uendeshaji sisi tuko tayari. Tena bahati nzuri au bahati mbaya, niseme bahati mbaya kwangu kwa sababu jamaa wametuwahi, lakini kuna siku tulishakaa tukaongea ni kwamba sasa tunaisaidiaje serikali yetu kuhakikisha, kwa sababu tukileta ule mtambo ina maana miti yetu yote saizi miti itakuwa imefanyaje? Haina kazi tena, kwa sababu ule mtambo kama wenyewe mnaupata unachakata tani ngapi? 50. Tani 50 kwa siku. Tani 50 kwa siku sio kitu cha kitoto. Kwa sasa hivi kwa takwimu mlizonazo nyie mnafika hata tani 20 kwa siku.
Napita.
Mnapita? Inaweza kufika ngapi?
25, 30.
30, 25, 30. Kwa hiyo utaona kabisa kama 25 30 tunaotakiwa tuongeze hapo 20,000. Kulikuwa kuna malalamiko mengi. Idara ya watu 6 walikuja kwa maana kwamba kuliangalia hili soko, kwa sababu tunapozungumzia soko la dagaa hawa ni tofauti na waliopo Mwanza na waliopo Kigoma. Kwa hiyo watu walikuja kwa maana kwamba tuone jinsi gani tutalihudumia hili soko sawa sawa. Benki ipo tayari sana kufanya kazi na nyinyi, kwa sababu Mkongo anatoa nini? Pesa, si ndio? Wale wanaoifanyia kazi wote mliopo hapa, yule jamaa anapata mzigo wake vizuri, si ndio? Ila kinachokuja popote, hata ningekuwa mimi nani, mheshimiwa nani mgeni rasmi, nimekupa kitu changu, si lazima pia na masharti eh? Sasa sisi uwezo huo tunao, ndio maana nimefarijika sana kuitwa kwenye hichi kikao kwamba sasa tunaweza tukae kweli kitaalamu, CRDB, serikali yetu pendwa na wanachawasa, tuangalie ni jinsi gani mahitaji yenu ni nini, tukae chini tuandike andiko basi lipitishwe, tuna uwezo. Sasa kama mtu bambua moja anaingiziwa milioni 200, 300, sasa kama sisi CRDB tuna watu wanakopa mpaka bilioni 20, 30, 40, tunashindwaje kuhakikisha kwamba hili soko, kwa sababu hii pia mtatengeneza soko lenu, mtaitengeneza hii bei. Kweli dhuluma ipo, kwa sababu mtu kwa mfano leo mimi tumekubaliana na mheshimiwa, bwana mimi nakupa shilingi 20,000 utanipa ndoo moja ya dagaa, si ndio? Yanayotokea kesho, huyu bwana sasa alishaingia mkataba, kesho anakutana na dagaa shilingi 25,000, si ndio? Mimi nimwambia tulishakubaliana. Labda sasa mngekuwa kuna kipengele kwamba tutauziana kwa bei itakayokuwepo sokoni. Sasa hicho kipengele inaonekana hamna. Kwa hiyo mimi niwaambie kabisa, tumefanya haya mambo sehemu nyingi.
Kuna vyama tumevikopesha pesa nyingi kwa ajili ya kuendesha kukopesha nani? Wanachama wake. Cha msingi kinachotakiwa ni sisi tukae kama wanachawasa tuone kabisa ni jinsi gani tunataka kufanya. Tukishakubaliana kwamba nini tunataka kufanya, nani na nani watasimamia nini, sisi CRDB tuko tayari kutoa. Kwa sababu mwisho wa siku sisi CRDB kufanya kazi na CHAWASA tunatengeneza, sisi tunapata, wewe unapata, serikali inapata. Ndio maana ya kuwepo hapa. Na kwa mfano niseme kwa takwimu mlizozisema nyinyi wenyewe hapa, 78%, si ndio, ya mapato ya serikali yanachangiwa na nini? Na bahari, si ndio? Basi nisiwe niwe mchoyo kwa CHAWASA, niseme bahari na nyinyi mkiwemo. Sasa sisi CRDB tusipofanya na bahari makato, kwa maana tunawashawishi wafanyabiashara watoke kwenye mifumo ya kuweka pesa nyumbani au kuficha wapi, na watumie akaunti kwa sababu ni salama. Jamani, sijui kama tunaelewana. Hiyo ni akaunti ambayo inahitaji kitambulisho chako cha NIDA au cha kupigia kura au leseni ya udereva au passport ya kusafiria, na kuanzia shilingi 5,000 unaifungua, tunakupa hiyo akaunti, haina makato yoyote, unachukua pesa muda wowote. Naeleweka jamani? Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo itaweza kuwafikia. Lakini pia tumefanya marekebisho mengi sasa hizi tunakwenda kumalizana na ishu yenu, wanaotaka maboti, wanaotaka manyavu, wanaotaka mashine, wanaotaka vitu vyote. Sasa hivi tuko tayari kwa maana kwamba tunaanza kutoa kukimbia na bahari kama inavyohitajika. Lakini la mwisho, unajua tunapofanya CRDB sasa hivi tumetengeneza kwamba ni kama tunasema one stop shop. Unaenda duka sehemu moja, jengo moja, unamaliza mahitaji yako yote ya kifedha. CRDB tuna CRDB Insurance Company. Kwa hiyo sasa hizi tuna kampuni kabisa, ndio benki pekee yenye kampuni iliyosimama ya bima. Kwa hiyo ukija bima zote mnazozifanya zinafanyika CRDB. Chonde chonde vyombo vyenu vile vya baharini, tukubaliane, katieni hata bima. Huwezi ukajua lini linaweza likatokea. Magari yenu, pikipiki zenu, njoo mkatie bima. Kiwanda chenu mtakacholeta hicho, huwezi ukajua. Umeme wetu huu unafanya hivi, si ndio? Naweza siku hiyo kitu cha milioni 20 au milioni 5, kwa sababu mtambo wa milioni 400, si ndio? Yaani sio kitu kidogo. Naweza kuta milioni 15. Kwa hiyo nawaomba muangalie upande pia wa bima mbalimbali ambazo mnaweza mkazifanya na CRDB. Kwa hiyo ukija CRDB saa hizi unaweza ukapata huduma zote kulingana na hivyo nilivyovisema. Mimi nawaomba sana wanachawasa, fanye biashara kisasa ya Mungu. Maana muda mwingine watu tunamsi, sijui kama ni kweli, unatembeza chombo hakina bima afu inagongwa unasema Mungu alipanga. Yaani Mungu kweli anapokupenda hivyo anakupa riziki afu apange riziki ipotee? Sidhani kama ni Mungu. Kwenye kupotea riziki sidhani kama Mungu kweli akunyang'anye, labda sijui nini. Lakini cha msingi tufanye jitihada ambazo zitatuwezesha sisi tufanye mambo yetu sawa sawa. Mbali na vitu.